Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T. Napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki na katika mitandao mingine ya kijamii. TikTok pale utatupata kama TZ Fashion, imeandika TZ_fashion pale utaweza kutupata ndani ya TikTok. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu tuweze kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na pia utapata ushauri kuhusu fashion, utaweza kupata mambo mbalimbali ya kuhusu designing za nguo pamoja na material yake na vitambaa vile original utavipata hapa ndani ya TZ Fashion tu baada ya kusubscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Leo sitaki kuongea sana vipenzi vyangu, nataka tuende tukadiscuss mishono hii ambayo nimeweza kuiandaa hapa siku ya leo na tujue mishono hii ipo kwa wakati gani. Lakini ndani ya mwezi huu wa 8, vipenzi vyangu, nimepokea, nimeona kuna rangi ambazo zimeweza kutrendi sana tukiwa tuko mwanzoni kabisa wa mwezi wa 8, lakini kuna vitu ambavyo vimeweza kutrend ndani ya mwezi wa 8. Kwanza kabisa nazungumzia rangi nne. Rangi hizi ambayo ni blue, yellow, green na red. Hizo rangi zimetrendi sana kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 8. Kwa hiyo ni rangi ambazo zimetrend sana. Na then katika hizo rangi ambazo zimetrendi, rangi hizo unaweza ukazichanganya zikawa ni rangi moja au zikawa ni rangi mbili. Najua hapo lazima utaniuliza ni kwa nini. Kwa sababu ukisema unachukua blue na yellow inakuwa ni rangi moja, unaweza ukaimix. Alafu kuna designing ya madera yametoka, sijui niite batiki, ila yale madera yanakuwa na upande mmoja na rangi nyingine, upande mmoja na rangi nyingine. Unakuta upande mmoja una rangi ya ugoro ambayo ni brown, unakuta nyingine na rangi nyekundu ambayo ni red. Hivyo hiyo ni mishono ambayo imetrend sasa hivi, ipo na imetrend. Kwa hiyo naendelea kuisearch, nikiipata na waleteeni hapa, kwa sababu sitaki vipenzi vyangu mpitwe na mishono ya kisasa. Lakini video hii nimeweza sana kuweka mishono ya wedding. Wedding ni mishono mizuri kwa sababu shughuli ziko nyingi sana. Kama tunafahamu leo ni nane nane, unakuta watu wameenda kwenye party, alafu pia tunakaribisha weekend. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema niweze kuandaa mishono ya wedding, tuiangalie, then tuicomment, kama itatufaa tuichukue, kama haitatufaa basi tuitie ndani ya dustbin, haitufai. Lakini kwa mishono ambayo nimeiweka hapa, mpendwa wangu, I hope utafurahi na utaenjoy, kwa sababu nimeweka mishono ya wedding, lakini kuna aina nyingine za mishono classic, ile mishono mizuri kabisa, mishono ya moto hivi, yaani ukiangalia mwenyewe unasema yes jamani, hapa kweli nimevaa, hapa kweli nimeona mshono. Na TZ Fashion hicho ni kitu ambacho tunakifanya, kukuletea mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya wewe ukiwa kama mwana fashion, ukiwa kama mwana mitindo, kwa sababu mpaka umechagua channel ya TZ Fashion na maanisha tayari umeshakuwa mwana fashion. Umeshakuwa unaenda na wakati, umeshakuwa kwamba wewe ni mwana mitindo. Utake usitake, wewe tayari umeshakuwa mwana mitindo. Kwa hiyo kama ni mwana mitindo, hauwezi kupitwa na vitu ambavyo vinatoka. Iwe jumpsuit, iwe suti ya kike, iwe ni dera, hauwezi kupitwa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, utajifunza, utaelewa. La kwanza, utajifunza jinsi ya kuweza kudesign mishono aina mbalimbali. Mshono wote unaoutaka, please comment hapo, niambie unataka mshono gani. Sasa hapa nataka nizungumze kuhusiana na kudesign mshono ambayo nimekuwekea hapa. Nataka tu discuss mishono hii hapa, ambayo hii mishono ni ya bwanga na t-shirt yake kwa juu.
Bwanga yenyewe inakuwa inabana kwenye hips. Then huku chini inakuwa inaachia, lakini haiachii sana, inakuwa inaachia kama inchi 5 mpaka 4. Kwa chini, ukichukua futi ukipima pale unaona. Mishono hii naweza nikasema ni mishono ya kishua. Lakini tukienda katika dress hiyo hapo ambayo ni ya rangi ya yellow na white, ikiwa na muonekano wa mbele lakini pia ina muonekano wa nyuma. Nyuma tayari unaona kuna kamba zilizopita hapo. Kwa hiyo hiyo tayari ni fashion. Yaani hii nguo imedesigniwa vipi? Mbele imekuwa kama kaftan. Mbele imekuwa kama kaftan. Nyuma imeweza kuletwa zile kamba ili kuvuta ile sehemu ya kifua na tumbo iweze kubana. Then huku chini kawaida. Mikono yake imeweka elastic. Na kama tunavyojua sasa hivi kanga ina trend hivi, inakuwa ni ya moto sana. Sasa hivi kanga inavaliwa sana. Kwa hiyo kama bado hujashona kanga mpendwa, kutoka January mpaka saa hizi, I say utakuwa umepita kwenye fashion. Kwa hiyo kuwa mwana fashion. Kanga inayo trend ni zile ambazo zilikuwa ni za maharusi. Na nikiipata nitawaleteni hapa hiyo kanga ambayo sasa hivi ina trend sana. Unaweza au ukashona short dress au unaweza ukashona long dress. Ni vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Na kushona kanga ni very simple. Unaweza ukachukua kanga ukaidesign ile sehemu ya kuungia ukaweka kwenye mabega, ukashusha kama dera la manyama nje na ikawa nzuri tu. I'm sorry jamani, na hali fulani ya kifua. Umeona, unaweza ukashusha hivyo na ukawa umependeza sana katika muonekano huo wa kanga ambayo nakuletea. Sasa nataka tu discuss mshono mwingine ambao nimekuwekea hapa. Muonekano wake huo ni muonekano, hiyo nguo ni ya penseli. Hiyo ni t-shirt, ni blouse pamoja na skirt, lakini skirt ni ya penseli. Ni nzuri, ni fupi lakini sio sana. Tunaita sio ni mean, sio mean, sababu tayari imeshavuka magoti. Hiyo nguo mahususan imevaliwa sehemu za kazini, za katika mikutano, unaweza ukavaa. Lakini pia kwa wale ambao wanaenda kwenye photoshoots, kupiga picha, yani I mean wanataka location nzuri, unaweza ukachagua rangi ya white, usiwe na mambo mengi, ikawa tu imetight na ukafanya hiyo kuwa ndio nguo yako ya photoshoots kwa wale ambao wanapiga photoshoot. Na unakuwa unapendeza na unakuwa na muonekano mzuri kabisa wa kupendeza kama utakuwa umevaa white au utakuwa umevaa black kama hiyo tunayoiona. Ukiweza kuvaa gloves mikononi inakuwa ni bomba bomba, inakuwa ni nzuri sana na ya kupendeza sana. Na pia unaweza kuvaa rangi nyingine za nguo na ukapendeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema. Bye.